Mkaribishe katika channel yetu pendwa ya Tree of Love and Relationship, tukiwa tunazungumzia masuala mazima yanayohusiana na mahusiano. Na siku ya leo nimekuandalia mada inayohusiana na dondoo 15 za mahusiano au mambo 15 ambayo yatakusaidia katika kuboresha mahusiano yako. Bila kupoteza wakati, nikukaribishe tuweze kuchambua dondoo moja baada ya nyingine. Tukianza na dondoo namba 1 au jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza kusaidia katika mahusiano yako kuweza kuwa imara. Zingatia wakati uliopo. Unapokuwa kwenye mahusiano, zingatia ule wakati ambapo ulioko uko na mpenzi wako. Usiwe ni mtu wa kuzungumzia mahusiano yaliyopita au kuwaza wakati uliopita. Kama umeshaamua ku move on na kuwa na mtu mpya, basi anza fikiria kuhusiana na mipango mingine ya kuendelea mahusiano mapya. Pale ambapo unaporudi nyuma na kuanza kufikiria kuhusiana na mahusiano yaliyopita, kuhusiana na mambo yaliyopita au kuzungumzia habari za mpenzi wako aliyopita, inaweza kusababishia wewe kuingia katika matatizo au kuonekana au kubaki na maumivu ambayo yatakusumbua muda mrefu, ambayo yataweza kusababishia usiwe na furaha kwenye mahusiano ambayo ulioko na kusababisha mahusiano yako kutokuwa thabiti au kuvunjika kabisa. Lakini jambo lingine au jambo la pili la kuzingatia ni lazima kuwa na mipango katika mahusiano yenu. Pale unapoanzisha mahusiano yoyote, tengeneza mipango, mikakati. Ujue kabisa mahusiano, nimeingia kwenye mahusiano kwa sababu hii na hii na hii, na malengo yangu ni haya na haya, na vipaumbele vyangu kwenye mahusiano nataka viwe hivi na hivi. Kwa hiyo lazima utenge muda wa kuwa na mpenzi wako, mkae, mdiscuss, muweze kujua changamoto ambazo mtapitia kwenye mahusiano na jinsi gani ya kuzihandle, tabia zenu, muweze kufahamiana vizuri. Hiyo ndio itawasaidia nyinyi mahusiano yenu kuweza kuwa thabiti. Lakini jambo lingine au jambo la tatu la kuzingatia, usiwe ni mtu wa kusifia watu wengine. Kwa mfano, labda mmetoka out, mmeenda sehemu fulani, mmekutana kweli na mtu labda amependeza vizuri, yuko vizuri. Usiwe ni mtu wa kuropoka direct na kuanza kuwasifia watu wengine au kuzungumzia watu wengine ni bora zaidi ya mpenzi wako, au kujaribu kumlinganisha mpenzi wako na watu wengine. Hii itasababisha kwa upande mmoja mpenzi wako labda kuona labda yeye hana thamani kwako, haumthamini, haumjali, kitu kitachopelekea mahusiano yenu yakaweza kuvunjika. Lakini jambo la nne la kuzingatia, mfanye mpenzi wako kuweza kuwa marafiki. Unapokuwa kwenye mahusiano na mtu wako, jaribu kumtengenezea mazingira ya kuwa rafiki yako wa karibu, yaani mambo yako. Usiwe uko kwenye mahusiano unaenda kueleza labda marafiki zako changamoto unazopitia. Mtu wa kwanza kuweza kufahamu changamoto zako unatakiwa umueleze mpenzi wako au mtu wako ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, mwambie na changamoto hii na hii, na umsikilize, na pia uweze kusikiliza changamoto zake, uweze kufanya kadri ya uwezo wako kuweza kutatua changamoto zake, na yeye na kuweza kutengeneza mazingira ya mtu wako aweze kujihisi huru, ajihisi amani anapokuwa na wewe, na anapopata changamoto ajisikie huru kabisa kuweza kueleza changamoto ambazo anazopitia. Lakini jambo la tano la kuzingatia, ishi maisha ya uhalisia. Usiishi maisha ya kufoji vitu au kujaribu kuficha mambo fulani kuwa ni msiri. Hapana. Unapokuwa ni mahusiano, tengeneza mwanya wa wewe kuwa mwazi katika mambo yako, katika njia zako, katika vitu vyako unavyofanya. Kuwa mwazi. Itakusaidia kutiliwa mashaka au kutokuwa au mpenzi wako ashindwe hata kuwa na wasiwasi na wewe, kwa sababu kila kitu unamweka wazi. Lakini ikitokea labda kuna baadhi ya vitu unamficha, labda akasikia kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, itapelekea upendo wako kuweza kupungua na kuweza kuona Unamdanganya au kuna vitu vingine unafanya vya siri ambavyo sio sahihi, na hii inaweza kapelekea labda kwa namna moja au namna nyingine mahusiano yenu yakaweza kuvunjika. Lakini jambo la sita la kuzingatia, tengeneza mahusiano yako yaweze kuwa 50% kwa 50. Usiwe wewe labda ni mtu labda ni mwongeaji sana, au wewe ndo mtu unafanya maamuzi mwenyewe, au yani maamuzi kila kitu, yani unakuwa kama kiongozi ambaye hasikilizi upande mwingine. Unakuwa labda ndo unamtafuta mpenzi wako kwenye mawasiliano, kila kitu wewe ndo unakuwa unaanzisha. Hapana, jaribu kumpa nafasi.